Sweet Taste. Tuko na Mr. Bado pamoja na moja kati ya members wakubwa sana wa tasnia ya filamu Tanga Tanga, Image Studio, ambao walikuwa wakifanya kazi kwa ukaribu na marehemu King Majuto. Wako hapa na kuna introduction ya ngoma ambayo ni maalum ya maombolezo ya marehemu King Majuto ambayo inaitwa King Majuto RIP. Mr. Bado, karibu sana ese.
Baba.
Asante sana bro.
Na hii sio mara ya kwanza, nakumbuka mara ya mwisho ulikuja kwenye kutambulisha singo zako zile.
Ndiyo tumefika fika kabisa.
Mara mwisho alikuja kwenye show ya
Show nani?
Rayvanny.
Rayvanny.
Yes. Ni moja kati ya wasanii ambao wanafanya mziki na Tanga pia ni nyumbani, lakini yeye amekuwa muda mrefu sana kule Kenya, Mombasa, sio?
Yeah. Yeah.
Yeah. Nini ambacho kimekusukuma mpaka ukaamua kufanya wimbo kwa ajili ya kumwenzi mzee Majuto ambaye ametutoka jana?
Yeah, kilicho nisukuma mpaka nikafanya hii kazi ni kwamba mimi nilikuwa mshirika mkubwa sana wa King Majuto kwa upande wa sanaa za kuigiza nikiwa nimeshirikiana na Imagine Studio. Vile vile pia alikuwa support yangu kubwa sana kwa mziki wangu ambao ninaofanya. Na pia nikijaribu kukumbuka show yake ya mwisho, nafikiri hakufanya show tena mpaka kufa kwake. Tulifanya Watamu Kenya.
Okay.
Na tulikuwa wote, na alipoondoka pale niambia, mwanangu, mimi naumwa, kwa hivyo hata kama kutakuwa na kazi nyingine mimi sitafanya.
Ilikuwa ni mwaka gani hiyo?
Ni mwaka huu huu.
Okay, mwezi wa ngapi hivyo?
Ilikuwa mwezi wa kwanza.
Okay.
Ndio. Akaniambia, mwanangu, mimi naumwa, kwa hivyo sitaweza kufanya show nyingine hata ingetokea. Kwa hivyo mimi niache, mimi niende.
Yeah.
Nikamnunulia dawa, akaondoka zake. Sikumsikia akifanya show nyingine mpaka kufa kwake.
Sawa sawa.
Yeah.
Na vitu gani ambavyo umejifunza kupitia maisha ya mzee Majuto?
Vitu vingi tumejifunza kupitia kwa maisha ya Mzee Majuto, kwa sababu Mzee Majuto alikuwa ni mtu mwingine mkarimu sana. Ni mzee ambaye alikuwa anapenda sana vipaji vienuliwe na pia vienuke, kwa sababu yeye alikuwa anashirikiana na watu moja kwa moja kulingana na nafasi zao. Kumaanisha yani kama ulikuwa ungependa kumshirikisha kwa kazi zako, Mzee Majuto alikuwa anakuuliza uwezo wako uko vipi, na alikuwa moja kwa moja anajitolea na kuungana na wewe na kufanya kazi.
Ndio.
Kwa hivyo hilo ni jambo lingine ambalo tunafaa tuigize sisi wasanii na tulienzi na tuliendeleze kama hivyo, maanake ni spirit nzuri sana.
Ndio.
Yeah.
Sawa sawa. Ngoma imechukua muda gani mpaka kukamilika, kuweza kukamilika, yani mpaka imeisha kabisa?
Okay, kusema kweli ni idea ambayo pale soon tulipopokea habari za kifo jana, tulikuwa tuko CCM pale, tuna mkutano kidogo na lile kundi lake na watoto wake wote Mzee Majuto.
Ndio.
Zikafika habari pale. Nakumbuka hata nilikuwa niko kwenye kipaza sauti naongea, lakini ikabidi tusitishe kidogo matangazo, alafu tukafunga kabisa mkutano zilipokuja zile habari mbaya. Basi pale pale wazo likanijia, manake nakumbuka Mzee Majuto alikuwa akinipatia sana moyo, akiniambia kwamba ndugu yangu, naweza kufanya mziki wa R&B sana mpaka wale jamaa wa mbele wenyewe wanakuogopa. Unaona, alikuwa akiniambia sana Mzee Majuto, hiyo sisahau, na mimi siwezi kuweka unafiki, ni ukweli.
Ndio.
Basi ilipokuja ile habari nikasema sina budi ya kurudisha ile asante na ile spirit ambayo alikuwa akinipatia, nikasema wacha nifikirie kufanya ngoma. Kwa hivyo ni idea ambayo ilikuja jana usiku after kutoka tu pale kwa kwenda kufanya ile kwa maombolezi pale nyumbani kwake Donge, tukasema basi kesho asubuhi tutashikana na Imagine. Hivyo basi asubuhi yote kwa ufupi tumekuwa TK studio pale tumefanya recording. Kwa hivyo asante sana TK kwa kuturuhusu muda huo, tumefanya kazi hiyo. Kwa hivyo ni kazi ya leo leo tu.
Sawa sawa. Na tuko pia na mwakilishi wa Imagine Studio. Unaweza ukashare mashabiki zako jina lako, umeona, na unahusikaje kuhusiana na Imagine Studio pale?
Jina langu naitwa Rafael Kiango, ni katibu wa chama cha waigizaji mkoa wa Tanga, lakini Imagine Studio ni chief director.
Ndio.
Na kiukweli leo tuko na damu kidogo, nasema damu baridi, kutokana na tukio ambalo limetokea mkoani Tanga. Mzee wetu King Majuto amefariki, kwa hiyo hakuna ambaye alitegemea. Tulitegemea kwamba mzee angepata matibabu, angepona, alafu tungekuwa naye katika maisha ya kawaida, tungeendelea kufanya harakati nyingine. Lakini ndio hivyo, Mungu amependa, basi haina budi tupambane na wakati ambao tuko nao. Kiukweli niwaambie tu watu wa Tanga tuonyeshe upendo mkubwa kwa familia ya Mzee Majuto, kwa sababu ni wakati ambao mgumu sana anapitia.
Ndio.
Na naweza kusema kwamba ninachojifunza kwa Mzee Majuto ni kitu kimoja. Mzee Majuto alikuwa hana mipaka. Yaani kila mtu alikuwa rafiki yake, awe ni mwenye pesa, awe ni mtu ambaye hana pesa, awe na elimu, asiwe na elimu, yaani kila mtu alikuwa anamfanya kuwa rafiki yake na kuwa anajali watu wote. Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho nasema kwamba ni urithi ambao Mzee Majuto ametuachia, sisi kama vijana wake tutaendeleza hivyo.
Sawa sawa.
Mr. Bado nataka nifahamu kwa kipindi chote hicho kuanzia siku tulivyokutana mara ya mwisho, ulirudi Mombasa, ulikuwa hapa Tanga?
Nilirudi Mombasa kwa wiki moja, halafu nikarudi tena kwa sababu nilikuwa niko na kazi nazifanya hapa na nashirikiana na wenzangu hapa kwa studios tofauti tofauti kwa ajili ya kutaka kuachilia mziki ambao ilikuwa plan zetu kabisa, ilikuwa ni wiki ijayo tunaachilia video tano ambazo tayari ziko kamili.
Okay.
Lakini kwa haya ambayo yametufika nafikiri itabidi tusubiri kidogo mpaka msiba uishe, halafu tuangalie hii wiki ijayo kama tutapata fursa, basi tutawafikia vile vile kwa ajili ya utambulisho wa video zile ambazo zinakuja zile tano.
Okay, sawa. Mzee Majuto alikuwa na movie nyingi sana. Kuna movie zozote ambazo hazijatoka mliweza kufanya naye kama Image Studio?
Movie zipo na sisi kama Image Studio hatukubahatika kufanya movie naye, ila movie ambazo mzee wetu ambazo mpaka hazijatoka ni nyingi, sababu mzee wetu alikuwa na kampuni yake inaitwa King Entertainment ambayo ilikuwa inamiliki kundi la Majuto AC Group. Kwa movie zipo nyingi ambazo zilikuwepo na zilistop kutoka kipindi kile ambacho mzee alikuwa anajisikia vibaya.
Ndio.
Alikuwa kidogo afya yake sio nzuri, kwa hiyo tulikuwa tunastopisha ile angalau, maana malengo yake makubwa alipanga kwamba azunguruke Tanzania nzima, na wakati anazunguka anatoa shukrani kwa mashabiki zake huku akitoa ile movie zake. Kwa hiyo ni mpango ambao ulikuwepo.
Ndio.
Kwa hiyo mpango huo tuliupanga sisi pamoja na chama cha waigizaji mkoa wa Tanga pamoja na wasanii wake, lakini ndio hivyo alitokea hapa katikati alikuwa anaumwa, kwa hiyo tukabidi tustopishe ule mpango. Kwa hiyo movie zipo nyingi ambazo alizitoa na ambazo walicheza na tena alicheza asilimia 95 na wakazi wa Tanga.
Mr. Bado, kuna feeling gani ambazo zilikuwa kichwani mwako wakati unaandaa hii ngoma ambayo tunaenda kuisikiliza muda si mrefu?
Okay, mimi tangia jana niko na huzuni sana kubwa sana. Na tena huzuni hii nasema yani kwa ufupi iko East Africa mzima.
Ndio.
Kwa sababu Majuto amekuwa kipenzi cha East Africa nzima na Africa nzima na hata dunia mzima, kwa sababu hata Ulaya pia amekuwa akisikika. Ile feeling ambayo nimekuwa nayo tangia jana nipokee hizi habari ni feeling nzito, na hiyo feeling hiyo nafikiri ukisikiliza hiyo nyimbo ndio itakwambia ni jinsia gani nilikuwa nasikia. Kweli nilikuwa nasikia roho yangu nzito, damu yangu baridi sana sana sana.
Sawa, ngoja tuisikilize single inaitwa King Majuto RIP. Mr. Bado yuko na Velvet. Tutakuja kufahamu mengine mengi sana kuhusiana na hii single ambayo tunaisikiliza kwa mara ya kwanza kupitia kwa After.
Rest in peace baba. Simanzi zimetanda mkoa mzima wa Tanga
Mwanangu RIP, uko vizuri, sauti, una sauti kali sana, sauti yako nzuri.
na Tanzania nzima kwa ujumla, Afrika Mashariki tunakuombea ulale vyema. Ya Maulana haina kasoro, ingawa twaumia moyo, familia, jamii nzima ya wasanii, tumombe Mungu ailaze vyema roho mbele yake nyuma twaja, ulale pema King Majuto. Lala vyema baba wa sanaa, Amri Athman Majuto.
Mfano wetu umetangulia, Watanzania tunakuombea, ulale salama baba,
Fanya mchakato nyimbo.
tunakuombea.
Irushe YouTube
Haina makosa.
sasa, irushe YouTube
Kama foto pia ungekuwa umetengeneza tungeiposti ikawa
sana.
Kipenzi chetu nenda salama
ina run. Hata huyo hajachukua video hata mkitengeneza ukaiwekea hata tukaposti.
machozi tunalia,
Yaani ingekuwa
Yaani ukiposti,
kirekodi ya waweke alafu tuikate kidogo tugaie tuwarushie.
yaani ukiruka sasa hivi watu watadownload media nyingine zote zitapiga.
Tutaonana King Majuto, pengo kubwa
Tutachukua namba, tunakutengeneza dakika 2 tu sasa hivi ofisini pale.
Basi.
inakuita njoo, njoo, oh yeah, haina makosa, haina makosa, nenda, nenda salama chetu tunalia every day and night, machozi tunalia, omba, tunaomba sana.
RIP King Majuto, Mr. Bado, Velvet wameshirikiana kumwombea